Nam, habari za asubuhi mtazamaji wa ITV. Karibu katika sehemu ya pili ya Kumekucha. Katika sehemu ya pili ya Kumekucha tunapata kupitia vichwa vya habari vilivyopewa uzito katika magazeti mbalimbali tufikia kwa asubuhi hii, na utakuwa nami naitwa Joseph Ndamaria. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lina jinadi watu 72 wakamatwa kwa mauaji ya watoto, wamo waganga wanane wa jadi wanaswa katika operesheni maalum ya polisi. Ni watoto 6 waliouawa wilayani Rungwe. Volkano ya kuhamisha watu 4000 Dar es Salaam kwenda Ulaya ni gazeti la Nipashe. Kiingereza sasa ni marufuku serikalini, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa ule wa kwanza. Habari picha katika Nipashe naona abiria wa kihaha kupata usafiri katika kituo cha mabasi cha Mwenge jijini Dar es Salaam hiyo jana, ambako kulikuwa na kero ya usafiri wa mabasi ya daladala katika kituo hicho wakati wa jioni, kufuatia baadhi ya madereva kuficha mabasi yao kwa lengo la kupandisha nauli. Hili ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wa kwanza asubuhi katika mapitio ya magazeti. Gazeti Uhuru lenyewe linaandika chama cha daiwa kununua nyumba yenye mgogoro, Lukuvi ashuhudia vituko vya zahanati, gari la wagonjwa la kodishwa kwa shilingi 20,000 huku serikali ikitoa lita 100 za mafuta kila wiki. Ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wa kwanza. Spika sita amtolea nje Jusa, mwenyekiti mtaa auawa kwa mkopo wa Finka. Alipelekewa waratibu nyumbani kwa mdaiwa ni alipeleka waratibu nyumbani kwa mdaiwa ni gazeti la Uhuru katika ule ukurasa wa kwanza asubuhi katika mapitio ya magazeti sehemu ya pili ya Kumekucha. Mwananchi linaandika shilingi 11.6 trilioni zapotea kifisadi ni kwa ukwepaji kodi, rushwa na usafirishaji fedha haramu. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza, ikionekana picha ya Mheshimiwa Mustafa Mkulo hapa. Vile vile TANESCO hapatoshi vigogo wasigana ni gazeti la Mwananchi. JK aweka wino sheria ya posta na simu ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza asubuhi kutoka hapa ITV sehemu ya pili ya Kumekucha. Tuangalie gazeti jingine la Majira. Majira laandika vita ya ufisadi si ya jukwani, ni kauli ya Msekwa asema mahali pekee ni mahakamani tu, linaandika gazeti la Majira. Wageni waachie ardhi kabla ya itifaki EAC. Kiswahili sasa lazima serikalini, ni gazeti la Majira. Habari picha, namuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete akimkaribisha mwendesha mashtaka wa kimataifa wa kesi za jinai Luis Moreno Ocampo jijini New York, Marekani walipokutana hiyo juzi. Ni gazeti la Majira katika ukurasa ule wa kwanza asubuhi kutoka hapa ITV. Tanzania Daima nao linaandika vumbi la volkano JK hatihati kurudi, safari yake kutoka Marekani ya wakitendawili, Ikulu yapata kigugumizi yashindwa kutamka. Ni Tanzania Daima. Tanzania Daima bado inaandika Tanzania yazifungia ndege 9 kwenda Ulaya, ni gazeti la Tanzania Daima. Chadema yaiteka Loliondo, ni Tanzania Daima. Wabunge waogopa Kenya wasema inavitumia vivutio vya nchini kujitangaza. Zitto Kabwe wataka wa Tanzania wache woga, linaandika gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa kwanza. Mtazamaji wa ITV, tuangalie na magazeti ya Kiingereza. Gazeti la The Guardian kwa asubuhi hii likiandika katika ukurasa ule wa kwanza, hofu ya wingu zito la volkano yaikumba Dar es Salaam, abiria 4170 wakwama, ni gazeti la The Guardian katika ukurasa ule wa kwanza asubuhi hii. Lakini bado gazeti la The Guardian katika ukurasa wa kwanza laendelea kuandika Lukuvi ataka mfumo mpya wa shule za serikali kuhusiana na madawati, ataka kila mwanafunzi aende na dawati. Ekari 500 za bangi zagunduliwa katika mteremko wa mlima wa mlima wa Meru, ni gazeti la The Guardian. Vile vile linaandika wanaharakati wazungumzia adhabu ya kifo, wadai ni upotezaji wa rasilimali watu, ni gazeti la The Guardian, habari ambazo zinapewa uzito asubuhi hii. Tuende katika habari za burudani na michezo, mtazamaji wa ITV, tukianza na gazeti la The Guardian lenyewe likizungumzia tu kuhusiana na michuano ya golf ambayo baada ya miaka 8 sasa kufanyika Tanzania. Ni gazeti hili La The Guardian katika habari za michezo na burudani. Magazeti karibu yote yakiandika kuhusiana na mechi ya leo ya Milan pamoja na Barca, ambako habari hii inaandikwa kutoka kwa Milan Italia, Inter Milan kiama leo na Barca. Ni gazeti la Tanzania Daima ndio habari ambayo inapewa uzito asubuhi hii. Gazeti la Majira, Barca na Milan kazi ipo, ndio habari ambazo zinaandikwa. Mwananchi nao wakiandika shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF lamfugia mchezaji wa JKT Francis Mlewa. Ni habari ambayo vile vile inaandikwa na gazeti hili la Mwananchi katika habari za michezo na burudani. Vile vile kwa upande wa habari nyingine katika gazeti la Uhuru zikionekana kujirudia kwa kweli kwa asubuhi hii, lakini gazeti la Nipashe likiandika Inter wajipanga kumdhibiti Lionel Messi. Habari hii inaandikwa toka Milan Italia, katika habari zile za burudani na michezo katika upande wa gazeti la Nipashe. Kufikia hapa, mtazamaji wa ITV, tunafika tamati ya mapitio ya magazeti. Nikutakia asubuhi njema. Naitwa Joseph Ndavaria, endelea kuwa nasi.
Haiwezekani tule sisi washibe wao.
Huu ni mpasho wa kisogora na unaweza kutumiwa kuwasuta watu wenye tabia ya kupenda kujinufaisha kwa kutumia majina wenzao.
Aliyekuwa Mtanzania wa kwanza mwenye asili ya Kigiriki kujiunga na TANU wakati wa kudai uhuru na baadaye kuwa mbunge wa Morogoro kwa kipindi cha miaka 7 na ambaye pia ni mmiliki wa kampuni binafsi ya ndege ya Tanzan Air, Bwana Dino Samaras amefariki dunia ghafla nyumbani kwake jana majira ya mchana. Msemaji wa familia Bwana Abubakar Mohamed amesema taratibu zote za mazishi zimekamilika na marehemu atazikwa siku ya Jumatano saa 10 jioni katika makaburi yaliyopo kanisa la Orthodox jijini Dar es Salaam, ambapo misa ya kumwaga marehemu itafanyika kanisani hapo.
Imekamilika leo. Atazikwa Jumatano saa 10 jioni pale Greek Orthodox karibu na Hellenic Club. Kuna makaburi ya watu ambao wana asili ya Kigiriki, ndiye atazikwa pale. Kwa hiyo itakuwa misa ya wafu pale kanisani, na baada ya misa ndio watu watakwenda kuzika pale.
Marehemu ameacha mjane, watoto wawili na wajukuu watatu. Na mtazamaji, karibu katika Pima Joto ambapo swala linalozungumziwa leo ni utaratibu wa kuhamisha wanaofanya vibaya kwenye vituo vyao vya kazi. Je, ni suluhisho la tatizo? Utaratibu wa kuhamisha wanaofanya vibaya kwenye vituo vyao vya kazi, je, ni suluhisho la tatizo?